Yaani unaambiwa kafuta zile kosta, kawafuta wale waliopanda zile kosta, kamfuta babake, mama yake, mashabiki wa Yanga. Yaani unaambiwa mapenzi yamempeleleza kisawasawa, na unaambiwa ile Yanga Day ile, yeye ndo alikuwa anaanza kuugulia vizuri, kwa sababu kusema alikuwa anataka, kulia alikuwa anataka, na ndio maana alishindwa kutambulisha kakaangu. Nguvu zile za upeo na mwanya alikuwa hana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sasa yeye naye wivu yule dada, yule mke wa Ali Kamwe, wivu unatoka wapi? Na Yanga anaijua, vizaazaa vya Yanga anaviona. Kama kijana yule. Wazazi mwe mnasema na watoto wenu kabla hawajaenda kuolewa. Wazazi mwe mnasema nao. Kama namuona Asma Majid anavyoliendesha lile Freelander, mataa ya mekundu anapita yeye, ya kijani anapita yeye. All the best sweetheart Asma. Hii ndio da. Hebu sema da, sema da, da.